Fi dhati yaumin, na katika siku moja, talaqa Utbatu ibn Ghazwan kitaban, alipokea barua min amiri almu'minina, kutoka kwa kamanda wa Islamu Umar ibn Khattabi, yaamuru, anamwamrisha fi ndani yake, bi an yursila ilayhi asharata, ampelekee watu 10 min sulahai askari, katika wazuri askari wake, wa ahsanihim, na waliokuwa bora wao, balaan fil qitali, wa majaribio katika mapambano, yani wenye uzoefu, liyaqifa minhum ala ahwali aljaishi, ili akague kutokana na wao hali za jeshi, waliyatamalla mimma indahum, na ajijaze au apate katika walichonacho, min ra'in, katika rai, wa mashurati, na ushauriano. Fasadaa Utbatu bil amri, akaitekeleza Utba amri ile. Wa jahaza, akaandaa asharata, watu 10, min safwati, katika wateule, rijali, watu wake, yani wazuri watu wake. Wajaala bainahum, akamweka pamoja nao Al-Ahnaf bin Qais, wa wajahum ila al-Madina, akawaelekeza katika mji wa Madina. Mathula, walijiwakilisha, walitokea rijalul wafdi, watu wa ujumbe ule, baina yadai amiri almu'minina, mbele ya amiri almu'minina. Farahaba bihim, ani Umar, akawapokea akawakaribisha. Wa adna majalisa, akasogeza vikao vyao, yani akakaa nao karibu. Thumma saalahum, kisha akawauliza an hawaijihim, juu ya mahitaji yao, wa hawaiji ammati nasi, na mahitaji ya watu wote. Fanahadhu ilaihi, wakasimama kwake, tibaan, mfululizo. Waqalu, wakasema, amma ammatu nasi, ama watu wote, fa anta waliyuhum, wewe ndio kiongozi wao, wa sahibu shu'unihim, na wewe ndio mtu wa mambo yao, hatuna haja ya kuyasemea mambo ya watu wote. Wa amma nahnu, ama sisi, fanatakallamu an khasati anfusina, tutazungumza mahsusi kwa ajili yetu. Thumma talaba kullam minhum, kisha kullu minhum, kisha wakaomba kila mmoja katika wao hajata, mahitaji yake, allati taanihi, yanayomhusu. Wa kana Al-Ahnaf bin Qaisi, na alikuwa Ahnaf bin Qaisi akhira rijali, mtu wa mwisho alwafdi wa ujumbe ule, kalaman, kusema, lanau kana asgharahum, kwa sababu alikuwa mdogo wao, sinan, kwa umri. Kwa hivyo akaacha watu wazima waseme kwanza. Fahamidallah wa athna alayhi, akamshukuru Mungu na kumsifu. Thumma qala, kisha akasema, ya amira almu'minina, e kamanda wa Islam, inna junda almuslimina, hakika jeshi la Waislamu, alladhina, wale ambao halu fi Misra, wamekwenda kukaa katika nchi ya Misri, qad nazalu fil khudrati, wameshuka katika khudrati wa nudhrati, katika kijani na mng'aro, manake anakusudia neema. Wujuhu yaumaidhin nadhira, kuna nyuso siku hiyo zitakuwa zinang'ara, eh? Kwa hivyo khudra katika kijani na mng'aro, manake katika neema. Waliokwenda Misri wamekwenda katika neema, kwa sababu Misri ukilinganisha na nchi za Kiarabu nyingi ni nchi yenye kilimo, yenye chakula, yenye nini na maji ya kutosha, mto Nile ule na nini, na mpaka leo japokuwa imeingia misukosuko, lakini ni nchi ambayo ina chakula cha kutosha. Walkhisbi, na rutuba, min manazili alfaraina, katika majumba ya Firauni. Mafirauni ndo faraina. Wa inna alladhina halu, na hakika wale waliokaa fi diari Shami, katika miji ya Sham ambayo inaingia Syria wakati ule, inaingia Lebanon, Jordan, kote kunaingia Sham wakati ule. Faqad nazalu fi raqdi wa raqdi au rughdi, kaandika raqdi wameshuka kwenye uhondo wa thimari na matunda. Raqdi ni uhondo, fakulu minha ragadan haithu shitum. Uhondo manake ni raha, kuleni humo ragadan, kwa raha, eh? Neno la Kiswahili ragdi ni uhondo. Wathimari, na matunda, wariyadhi, na bustani, min manazili alqayasira, katika majumba ya Kaisaria. Kaisari alikuwa Kaiser, ndio mtawala wa Syria mwanzoni, ambao ni watu kutoka Ugiriki, eh? Ya Kaisari, mpene Kaisari. Wa innal ladhina halu, na wale ambao wamekaa fi diari alfursi, katika miji ya Irani, qad nazalu, wameshuka, ala dhifafi anhari, katika nini, fukwe za mito, katika fukwe za mito, al-adbati, mitamu ya maji matamu, waljinani, na bustani, alwarifati, zilizo nawiri, zilizojaa miti, min manazil al-akasira, katika majumba ya makaisari, Makisra wafalme Waajemi, wa Kiajemi wakati huo. Kisra anaeleza kwamba kila kundi limekwenda kwenye neema isipokuwa sisi tu. Lakini qaumana alladhina halu fil Basra, lakini watu wetu waliokaa katika miji ya Basra, kad nazalu fi ardhin, wameshuka katika ardhi hashashatin nashashatin. Anaieleza hiyo chini, hashashatin nashashatin maana yake nini? Hashashatin nashashatin, alhashashatu nini? Sioni hapo neno gani linasomeka chini. Alayinatu almustarkhia, legevu tope tope. Wanashasha almalihatu, yenye chumvi, allati la nabta. Wameshuka kwenye ardhi ya tope tope yenye chumvi. Tahadhari sana, tope tope ni tunda vile vile katika Kiswahili. Liko tunda Kiswahili linaitwa tope tope, yanaitwa matope tope. Lakini hawa wameshuka katika ardhi tope tope na yenye chumvi. Kwa hivyo haina mambo ya kilimo, ni tope na chumvi tu. Ndio analalamika huyu. La yajifu turabu, haukauki mchanga wake, wala yambutu mar'aha, wala hazioti nyasi zake. Ardhi kila wakati na maji maji, na kwa sababu ina chumvi chumvi hakuna kinachoota. Kwa hivyo anaonesha kuwa wao katika hali ngumu. Ahadu tarafaiha bahrun, moja ya upande wake ni bahari, ujaju ni ya chumvi. Wa tarafu al-akhar, na upande wake wa pili falatun, uwanda, kafrun, mtupu. Uwanda mtupu, yani uwandani hakuoti kitu, michanga, mawe, upande bahari, upande mchanga. Fa azil ya amira almu'minina dhurrana, basi liondoe ya amira almu'minina dhara letu, madhara yetu. Wa an'ish hayatana, na neemesha maisha hayatahum, dhurrahum, waondolee dhara lao hawa walioko huko. Wa an'ish hayatahum, na neemesha maisha yao. Wa mur waliyaka, na muamrishe gavana wako, mkuu wa mkoa kule, ala al-Basra, katika mji wa Basra, an yahfira lahum nahran, awachimbie mto, yastaadhibuna minhu almaa, watayapata ndani yake matamu maji, wayaskuna al-an'ama, watanywesha mifugo, wazar'a, na mimea. Mito inachimbwa, wakati mwingine anakwenda anatafuta mahala penye mwamba wa maji, wanautoboa kama wanatengeneza kisima, alafu wanachimba njia kama mtaro, unageuka kuwa mto. Kwa hivyo lazima mfanye survey ya maji, mzunguke mkague, alafu muone mnaweza mkafanya nini kusaidia kule. Akamwambia hivyo. Haya, fatahsuna haluhum, itakuwa nzuri hali yao. Wayasluha iyalum, na watatengenea watoto wao, familia zao. Watarkhus as'aruhum, na bei zao zitashuka za vitu, watakuwa na bei rahisi vitu. Maji yakishakuwa shida, vitu vinakuwa ghali. Wayastainu bidhalika, na watapata msaada kwa hilo, ala jihadi, katika jihadi fi sabilillah. Fanadhara ilayhi Umar fi ijabin, akamwangalia Umar kwa mshangao. Waqala lirijali alwafdi, akawaambia watu wa ujumbe ule wote, hal la fa'altum fi'la hadha, mbona hamjafanya kama alivyofanya huyu? Nyote mmesema wewe, kila mmoja akataja shida zake. Mie mzee sina hili, nyumba yangu inavuja, nataka bati, mimi sijui nini. Kila mmoja kataja, huyu kataja shida za watu. Kwa nini hamkufanya hivi? Na hii ndio tunayo sisi, watu wakipata nafasi kukutana na wakubwa wanataja yao tu, mambo ya watu wengine hawayazungumzi, wanajiombea wao. Kwa nini msifanye kama alivyofanya huyu kijana? Innahu wallahi la sayyidun, na hapa kwa Mungu hakika huyu ni bwana mkubwa. Thumma qaddama lahum jawaizahum, kisha akawapa zawadi zao. Waqaddama lil Ahnafi, na Ahnafi akampa jaiza zawadi yake, japo kwa hakuomba. Wale walioomba akawapa, na yeye asiyeomba akampa. Faqala, akasema, wallahi ya amira almu'minina ma qata'na ilayka alfalawati, na hapa ewe amira almu'minina hatujakata kwako majangwa au nyiwanda, wala dharabna liliqaika akbada, wala hatujaumiza kwa kutana wewe maini, manake hatujapata usumbufu. Kabili ni ini libili ya ngamia, fil bukuri, katika kuja mapema, wala ashiyati, na jioni, katika asubuhi na jioni, linaili aljawaizi, hatujakata masafa hayo kwa ajili ya kupata zawadi. Wama li min hajatin ladaika, nami sihitaji chochote kwako, illa hajata qaumi, Mimi ni mahitaji ya watu wangu tu, allati dhakartu ndio nataka mimi zawadi sizitaki, sijafuata zawadi hapa. Anakataa zawadi. Fa in taqdhiha, ikiwa utayatimiza lahum, kwao watu wangu mahitaji yao, takun qad kafaita wa faita, utakuwa umetosheleza na umetimiza. Fasdada Umaru ijaban bihi, Umar akazidi kumshangaa. Wakala, akasema hadha alghulamu sayyidu ahli albasra, akasema huyu anawazidi watu wote wa Basra. Walamma anfadda almajlisu, kilipomalizika kikao, wahama rijalul wafdi bilinsirafi, wakakusudia watu wa ujumbe ule kuondoka, ila rawahilihim, kwenda katika kambi zao walizofikia, liyabitu indaha, wakalale huko. Ajala Umaru basarahu ala haqaibi, Umar akazungusha mitazamo yake kwenye mikoba yao, kwa maana ya kwamba akachunguza wana nini kwenye vyombo vyao. Faraa tarafa thawbin kharijan, akaona ncha ya nguo imetoka, min ihdaha, katika moja ya mikoba. Faqama, akasimama. Falamasaha, akaigusa biadi, kwa mkono wake. Wakala, akasema liman hadha, mzigo wa nani huu? Faqala al-Ahnaf, Ahnaf akasema li, wangu, ya amira almu'minina. Waqad adraka annahu istaghlahu, au nini? Namba ngapi uko chini? Mbili. Istaghlahu i'taqada annahu ghali athaman, na alijua kuwa kaiona ni ya thamani ghali, bei ya juu. Faqala Umar bikam ishtaraita, Umar akamwambia umenunua shilingi ngapi nguo hii? Faqala al-Ahnaf bi thamaniyati darahim, kamenunua kwa dirham 8. Walam ya'rif an nafsihi, hakujua mwenyewe annahu kadhaba fi hayatihi kulla ghaira tilka alkadhiba, hajawahi kusema uongo maisha yake yote isipokuwa uongo ule tu, hakutaja bei sawa sawa. Dhalika lianahu ishtarahu bi 12 dirhaman, wakati yeye kainunua kwa dirham 12, lakini akasema kanunua kwa dirham 8, kwa hivyo kaziondoa 4 nzima. Fanadhara ilayhi Umaru fi rifqin, Umar akamwangalia kwa upole, wakala akasema halla iktafaita biwahidin, kwa nini usitosheke na moja tu? Wa wada'ta fadlata malika, na ukaweka salio la mali yako, fi mawdhi'in, katika eneo tuinu bihi musliman, unamsaidia Muislamu. Thumma qala, akasema khudhu min amwalikum ma yuslihu sha'nakum, chukueni katika mali zenu jambo ambalo litakutengenezeni mambo yenu. Wada'u alfudula, na wekeni kilichobakia, fi mawadhiha, katika maeneo yake. Turihu anfusakum watartahu, mtazipumzisha nafsi zenu na mtapumzika. Fa atraka al-Ahnafu, akainamisha kichwa Ahnaf haya aminu, kwa kumwonea haya, walam yakul shay'an, na asiseme kitu. Adhina amirul mu'minina, aliruhusu amirul mu'minina Umar lirijali alwafdi, wajumbe watu wa ujumbe ule, bila audati, kurudi ila al-Basra. Ghaira annahu, isipokuwa yeye, lam yasmah lil Ahnafi, akumruhusu Ahnaf bil barahi ma'ahum, kuondoka nao. Barahi ma'ahum yani almughadaratu wadhahabu, kwenda nao, akaambia wewe baki. Wastabqahu, akambakisha indahu haulan kamila, mwaka mzima, ikabidi akae naye mwaka mzima. Falaqad adraka Umar, aligundua Umar bithaqi binadhari, kwa kali mtazamo wake, ma tawafara, kilichopatikana lilfata atamimi, kwa kijana huyu Bani Tamimi, min iddati dhakai, katika ukali wa uhodari, wa nasaati albayani, na usafi wa fasaha, wa sumuwi nafsi, na utukufu wa nafsi, wa uluwi alhimma, na bidii ya hali ya juu, wa ghina almawahibi, na utajiri wa vipaji. Fa arada, akataka an nini hiyo, yubqiyahu, ambakishe kariba minu, karibu naye, liyasnaahu ala aini, ili amtengeneze kwa uangalizi wake. Walitusnaa ala amtengeneze kwa uangalizi wake, maanake amwandae yeye mwenyewe. Wa liyalqa kibara sahaba, na akutane na masahaba wakubwa kubwa, fayahtadia, aongoke bihadihim, kwa mwongozo wao. Wayatafakaha, na ajifunze fi dini lahi, katika dini ya Mwenyezi Mungu, ala aidihim, kwa mikono yao. Thumma innahu kana yuridu, kisha yeye alikuwa anataka an yakhtabirahu, amjaribu, an kasabin au an nini, namba 4 kasab, kwa karibu, amjaribu kwa ukaribu. Wa an yamfudha ila dakhilati nafsi, na apenye ndani ya nafsi yake, kabla an yuwallihu, kabla hajamtawalisha baadhi shuuni almuslimina, Baadhi ya mambo ya Waislamu anataka mjue vizuri. Dhalika imekuwa hivyo liana Umar kana, kwa sababu Umar alikuwa yakhsha min al-adhkiyai al-maqawil, alikuwa anatahadhari na watu mahodari wasemaji wazuri, alfusahai wenye fasaha, ashadda alkhashya, mno kutahadhari nao, kwa sababu mara nyingi anakuwa mtu msemaji mzuri lakini mjanja, anaweza akakupiga bla bla alafu ukaingia we kwenye 14 zake akafanya anapotaka kwenye 18. Kwa hivyo alikuwa anawachunguza, asije kuwa msemaji mzuri lakini mjanja mjanja. Fahum idha salahu malau dunya khaira, kwani watu namna hii wakiwa wema wanaijaza dunia khairi, lakini wa idha fasadu, na wakiharibika, kana dhakauhum wabalan, uhodari wao unakuwa janga ala nasi, kwa watu wote, kwa sababu hodari akiwa mkorofi anakuwa mkorofi, na akiwa mwema anakuwa mwema. Kwa hivyo alikuwa anachukua tahadhari. Walamma intaha alhaulu, kumalizika mwaka mzima, qala Umar lil Ahnaf, Umar akamwambia Ahnaf, ya Ahnaf, ya Ahmad, Ahnaf, inni qad balautuka, mimi nimekujaribu, wakhtabartuka, na kukufanyia mtihani, falam ara illa khaira, sijaona isipokuwa khaira. Waqad raaitu, na nimeona alaniyataka hasana, dhahiri yako ni nzuri. Wa inni, na mimi la arju, natarajia antakuna sariratuka, siri yako, mithla alaniyataka, sawa na dhahiri yako, yani unavyoonekana uwe hivyo hivyo kama unavyoonekana.